Kweli si kweli? Kwa hivyo Mungu anasema utakapokuwa nitakupa mitihani. Sasa mitihani inategemea ni gani? Kuna watu wana mitihani ya njaa, hakuna chakula. Kuna watu hawana makazi, kuna watu hawana wazazi, kuna watu wanakuwa na mitihani ya kuwa wagonjwa kila siku. Kila mmoja na mtihani wake, sio? Lakini Mungu anasema lazima uridhie. Ukiridhia, basi mimi ule mtihani, mimi kama Mwenyezi Mungu nitakutuliza moyo wako na kiwiliwili chako. Kisha Mungu anasema anaona haya kwa mja wake atakapokuwa anampa mtihani siku ya Kiyama, aje na mtihani kwa amefaulu ule mtihani. Basi mimi kama Mungu naona haya kumpa kitabu chako kukwambia pita motoni, na kumpa kitabu chako kukwambia pita peponi. Kweli si kweli? Hii ni rehema ya Mwenyezi Mungu ya kuwa yeye anakujaribu, lakini mpaka uyapite na mitihani. Kwa hivyo dini yetu ina maslaha makubwa kwetu sisi. Hakuna neema kubwa kwetu sisi zaidi ya dini ya Kiislamu. Ndio utakuta leo watoto wanakuwa wazuri kwa wazazi wao kwa sababu ya dini ya Kiislamu. Leo watoto, kuna watu wanakuwa wanasaidia mayatima, wanasaidia maskini, wanasaidia kwa sababu gani? Kwa sababu dini imefundisha.
داري يا نور هدايا، أسري فيك للغاية، أتلو الآية والآية وبذا يسمو إيماني. داري يا نور هدايا، أسري فيك إلى الغاية، أتلو الآية والآية وبذا يسمو إيماني. داري يا نور هدايا، أسري فيك إلى الغاية، أتلو الآية والآية وبذا يسمو إيماني. هذا القرآن شفيع للحافظ حين يطيع، حصن يا قوم منيع من ألسنة النيران. حلقات الذكر جناني وبها البهجة عنواني، يحيا فيها الإنسان لرضا رب الرحمن، لرضا رب الرحمن. يا من تحفظ آياتي
كي ترقي في الجنات،
بثبات مع إخبات،
تختم كل القرآن.
وجهك شع من الأنوار،
وغدا يعطيك الجبار
تاج كرامات ووقار
يوم لقاء المنان.
وأخوتنا في الله لا للمال والجاه،
وأقول بملء شفاهي بوركتم يا خلاني،
بوركتم يا خلاني. داري يا نور هدايا،
داري يا نور هدايا،
أسري فيك للغاية،
أسري فيك للغاية،
أتلو الآية والآية وبذا يسمو إيماني.
Inshallah tonight.
داري يا نور هدايا، أسري فيك للغاية، أتلو الآية والآية وبذا يسمو إيماني. داري يا نور هدايا، أسري فيك إلى الغاية، أتلو الآية والآية وبذا يسمو إيماني. داري يا نور هدايا، أسري فيك إلى الغاية، أتلو الآية والآية وبذا يسمو إيماني. هذا.
Kila kabila. Yeah.
The next day.
First time.
MashaAllah.
You need to keep it clean, tidy.
Very important. And the good part, you have all these basins for washing hands.
Tour guide.
We have our pigeons.
This
For sale as well. Also generally.
And also,
Chicken kienyeji. You get some eggs from here. Fried eggs, which gives to the children.
yeah. Yes.
This is our duck pond. This cable is has been disconnected. But here is where our, this is the fresh water.
No.
Alhamdulillah.
No, sir. Fresh.
Very sweet.
Yes.
These are hizi ni miwa.
Miwa, yes.
And we'll just go at the first level.
Yeah.
There are several levels. Eh? We'll just go at the first level, which is about 45 minutes walk, but it's beautiful.
Ah.
But I was recommending we don't do it tomorrow. We do it sometime because right now it has rained.
Yeah.
There must be lots of mud and all that. Kidogo ikikuwa dry, and then you go.
Okay. Mm.
Oh,
Nice.
that place is amazing. So this place we want to clear it out, and then we want to bring our biogas plant here. The biogas plant, we put anything which is biodegradable, any greens, anything, it produces gas. And that's what we use to cook our food in the whatever.
Nice.
Yeah. This is a briquette making machine for charcoal. We make our own charcoal.
Mm?
Oh, that's nice.
Yeah.
Makaa mnaja kununua hasa.
Ya wewe unaweka miti alafu nakamua.
Ambako sijui South B eh. Na eh. Kutoka mu.
This is a papaya passion.
Okay.
Haipai.
This big passion comes out.
Mix.
This one. It's from Tanzania seed. Alhamdulillah, it has imeshika, imefanya
Tanzanian seed.
Alhamdulillah.
vizuri.
Hapa watu wamejipanga. Umekaa muda gani hapa?
Since 2012, 2013 we started.
Mm.
Wow.
This is a passion.
Yeah.
This is sweet passion. In tamu.
Hii ni tamu.
Sweet passion.
Different from that one. This
From this one, from the other ones. This one is sweet.
beautiful.
In your tent.
Camping site.
Yeah. You want to make it. This is en suite tent and a toilet and a bathroom.
Ah. Okay.
And you get that good environment. These are all our greens. Hii ni sukuma fresh.
Mashallah.
Unapenda sana sukuma.
Hapa angalia kama hiyo.
Yeah.
Alafu hii ni mchicha.
Mchicha.
Yeah, one of the best quality mchichas. Huh?
Mchicha.
Dokta, mchicha na samaki ya kupakwa.
Yeah. Yeah.
Eh?
Hatari sana.
Here is to cover all this as a shade with the passion fruit.
As a shed. Yes.
Wow.
That's what we are doing also with that, covering the shade with the passion. So this is what the tent is.
Mashallah.
Once they'll be through, inshallah, it will be one of the best places to stay.
Yes.
Spinach.
Those are for our children. They also do some farming activities.
Nursery.
Yeah, naturally. These are potatoes. Ni viazi tumepanda.
Yes.
First time, eh?
Elewa.
Hii ya kawaida. Alhamdulillah, they are doing well.
Potatoes.
Wow.
Hii ni
Kitu hii pilipili.
ya ile pilipili, pilipili mbuzi.
Pilipili mbuzi.
Haina nina makali sana. Ile ndio makali ile.
Na hizo zingine ni pilipili aina nyingine. Also, we got our own onions.
Hii sasa ndio ile yenyewe.
This is spring onions. These are better than the bulb onions. So we have also got bulb onions and spring onions. So, and those are tomatoes.
Subhanallah.
So, alhamdulillah, we are trying to self-sustain as much as possible.
Tomatoes.
Yeah.
Hii ni mnagu.
Amazing.
Hii ni managu.
Ni managu. Managu tamu sana hiyo.
Tuko na hata terere.
Terere iko.
Terere iko. Lakini sijui mzee amepanda wapi. Terere iko.
Mzee ule mwenye anakaa pale.
Mzee anapika?
Yeah.
Oh.
Yeye ni is a farmer.
Ni fama. Paka dania.
Hii dania.
Yeah.
Dania si ndio hii?
Kabisa.
Dania ndio.
Kabisa.
Cabbage ndio ile.
Yeah.
Na unazijua.
Mimi ni mtu wa ushago.
Hii ni mahindi wanapanda.
Ni mahindi, tumepanda mahindi.
Hii mahindi hapa itashika.
Hapo we have planted pixie trees. Alhamdulillah, wameshashika. So we are expecting some fruit. Alafu this is orchard, mixed trees. We've got lemon, we've got oranges, we've got guavas, we have got cassava.
Yes.
So whatever comes out, our first priority, our children.
Yeah.
Baadaye, excess, we sell, income generation, which removes the expenses of the farm.
Ndio.
Ah, hizi lala njaa hapa bwana.
Okay.
Oranges.
Na hii dania ni strong, si kama ile ya Nairobi.
When we started off this place, Sheikh, there was nobody, there was nothing. When we were doing that, the mosque, we ourselves tulikuwa tunakoroga the foundation.
Smith.
Nyinyi wenyewe. Kwa tumetoka mbali bwana. 2013. No.
Mwanzo nursery.
Kuna mabadiliko makubwa sana.
Ati?
Hapo kwa nursery kuna.
Hapana bana. Iko Huda.
Oranges, oranges. Then we've got this mokomoko.
Do you have Mastafeli?
Mustafeli, yeah. These are those other ones,
Guys.
Yes.
other Mustafeli. Sour soaps.
Sawa sawa, this is Mastafeli.
Ndimu.
Yeah, we've got lots of them.
Ndimu pale, ndimu.
Waya, Hassan,
And mashallah, they're sweet, eh?
Naam.
ushakula Mastafeli?
Hii bado.
And they're sweet.
Ah, unaacha kula sasa kitu kingine. Very nice.
Yeah. And this one, these trees which are growing here,
Kama matomoko lakini this is sweeter.
Ah.
but they are sweet, mashallah. Yeah. This one also, those are oranges.
Hapa nimeona mzuri.
These are lemon. So this is all mixed farm. Tuko na zambarau pia kule.
No. Napenda sana.
Zambarau.
Lakini sotro. Sasa
Sana nabambika.
unajua mimi ni mtu wa shamba, watu wa shagosi.
Dokta huku ndio je na angalia muhogo ndio hiyo hapo.
Ah, huko ndo kwangu sasa. Ona tuko na vloggings wenyewe. Wow, angalia site.
Kisha huku hakuna mbu, mosquito.
Lazima lazima
They are.
Haiwezi kosa.
Yeah, they are. But you have to just take precautions.
You just put
Mashallah.
Yeah, just put nets, just take precautions, or you just put
nets, I think.
Ndio nimeona net hapo kwa wingi.
that mosquito repellent. Alhamdulillah, they don't suffer.
Guys, ona hiyo mlima bana.
We've got lots of guava trees here.
Sunset.
This is also, alhamdulillah, is flowering. This is also very healthy. If you take the leaves, very, very
Na hapo ndio umetoa maharagwe.
Wametoa hapa. Mashallah. Ati fruit tree garden. Wow. Hii pipe ya maji.
healthy.
Irrigation.
We got right now we don't require it because mvua,
Oh, mvua.
Mvua iko.
alhamdulillah. So tulipanda hiyo, alhamdulillah, imejaa.
Sasa mpango iko kama hivyo.
Sasa ni mashallah. Na hii pipe wao imekuja paka kule. The pipe. This is a pipe. Pipe, pipe.
Our farm stretches until that tree. See that tree there? So hiyo yote imejaa mahindi, alhamdulillah.
Wow, ni big. Basi mahindi wanavuna gunia ngapi hapa?
Inshallah, inshallah itakuwa mzuri.
Hii mahindi hii inshallah hii itafanya vizuri.
Sababu tuko na ng'ombe na mbuzi. All this we want to make it a silage. Tunavuna hiyo mahindi, alafu hizo zingine tunataka kutengeneza silage. So during the dry season we can be able to feed them. Because when it's dry, it's dry.
Wow.
It's dry.
Jipanga.
See, this is a beautiful view. Pure nature.
Wow. Ona sunset.
Acha Mungu aitwe Mungu.
You feel serene, you feel calm, you feel at peace.
Yeah.
Alhamdulillah.
Yeah. Wow.
Sheikh Bahaida, now you see why I always look forward to come to this place during the weekends.
Al Khair Foundation. Hiyo mlima hiyo sasa.
So does it resonate with your idea which you had?
Definitely. Definitely.
Well, is almost.
Now the female is there.
Yeah.
Now what are we going to do for this guy? This guy, there is no female for him, for her, for him.
But that's nature. We will do the cutting, we transform there.
Ama nyuki itapeleka.
This is our nursery. Ah, zimeshika vizuri here.
Small nursery.
Where is Bailey? Ile ni gani?
Sasa ukitaka
Hey.
Hii ni passion.
kuku
Huh.
Hii ni passion, eh?
Yeah, hii ni passion.
atoke mtamu, ndio hiyo bay leaf anazungumzia yeye.
Okay.
Iko.
Ngoja
Na hizo?
Hizi ni
Yeah.
sijaiona.
custard.
Oh, custard apple ya Uthman.
Ile ya hiyo ni yake.
Okay.
They are doing well.
You have that bay leaf?
Yes, we do. But I don't know where it is.
Yeah, it's not here, I didn't see. Nilikuwa nataka kumuonesha Hassan.
There is a bay leaf here.
I'm telling him in marination, bay leaf is very nice, especially if you're marinating chicken or something.
Yes. Yeah. It cinnamon actually. Yeah. Okay.
Wow. Mashaallah.
Playground ya watoi. Hizo solar tu, yani zikifika giza automatic zimewaka. We do the chaki tomorrow. We.
Nice time, yeah.
Nilikuwa nangoja hiyo time sasa. Hassan. Wow. So beautiful. See?
داري يا نور هدايا، أسري فيك للغاية، أتلو الآية والآية وبذا.
Hizo viti tu kwanza.
Oh, yeah.
Alaikum.
Assalamu alaikum. Mashallah.
Salam.
Oh.
Salam.
Oh, salama.
Salam wa rahmatullah.
Mashallah. Hai mna.
So this is now a common area.
Eh. Wow.
Just need to, if you want to relax, relax here.
Unajua hii. Unajua hii maragwe.
Maragwe hii. Sijui maragwe vipi. Ona hizi zimetengenezwa. Zinaundiwa hapa hapa. Wow, mashallah.
You cannot get someone in the orphanage.
Hapa kuna kuja vacation.
In the same
Mashallah.
You got this kind of setting.
Wow. Wow.
Kabisa. Hassan. Mashallah.
This is
Very neat and good quality.
the outdoor jacuzzi.
Aha. Mambo ndo hiyo.
Mwana wa kwa sana.
Yako. Nafaa utumie hiyo.
Bado they are not ready.
Hawajakuwa bwana.
Eh. See.
Has been purchased.
Content.
We have not purchased anything. Everything has been made here.
Even the door that you see there, locally made. Everything is locally made. We have made it on site.
I love this. I love this. This is amazing. Very nice.
Even these dining chairs, kila kitu ni hapa hapa.
Even that day bed, everything has been made here. The day bed.
The kitanda you saw in the bedroom, these ones, all here.
Ah. Yes.
I brought in this from Lamu.
Yes. That's why I told him the style is from Lamu.
The food came from Lamu, and we were working with them here.
Yes.
That was the workshop.
Tende state.
Oh, yeah, that's easier, better that way. And it's way cheaper.
You see, when you buy furniture, a bed of this kind would cost 100,000.
Yes, definitely.
When we make it, it costs us about 25, 30,000.
You know, big difference, yes.
So, you save a lot.
A lot, yes. Definitely.
Lakini mpaka upate mtu wa kujitolea. Otherwise,
Hello.
Yes, morning.
Morning.
Yeah.
Naona mashallah una. Hizo ni nini?
Hizi ni spring onions.
Spring?
Spring onions.
Spring onions.
Yeah.
Okay, mashallah. So nice.
Asante.
Ikra manake? Sasa vipi somo? Kwa hivyo kaandikiwa Mtume maana hakuandikiwa. Na yeye anajua kusoma. Sasa vipi maana ikra ni kusoma? Hmm? Yeah? Sasa mimi nataka muni challenge. Sio? Hiyo ndio raha kusoma. Si ati mwana kusoma kwa sababu umeambiwa, nataka muni challenge. Can you do that? Si ndio? Sasa tutaka tujue mwanzo ikra si ndio aya ya kwanza au kuna aya nyingine kabla hapo? Ni hiyo sio? Sasa ikiwa aya ya kwanza tujue tusoma nini sisi wengine wanasema shahifadhi Qur'an. Ikra maana yake nini? Ya hasa ilifika wakati mpaka watu wanajijauti. Yaweza kuwa labda si kusoma tena. Si ndio? Eh? Mko sure ikra ni kusoma maana yake? Unajua Kiswahili? Soma maana yake nini? Sasa unajua Kiswahili ama? Ama kuna mtu ameonyesha mkono, kuna mtu anajua Kiswahili hapa? Yeah? Yupo? Hakuna. Nyote mwajua kusoma. Kiswahili mwajua sio? Kusoma maana yake nini kwa Kiswahili? Hmm? Yeah? Mnasoma pale kitu ambacho kimeandikwa sio? Haya, la kwanza, Mtume aliandikiwa mahali asome?
Anajua kusoma? Sasa vipi ikra maana yake kusoma? Na zote mbili definition zenu hakuna. Eh? Sikusikii, sema na nguvu. Amri ya nani? Kwamba afanye nini? Sasa sio kusoma. Eh? Sisi tuelewane. Kusoma ni kufanya nini? Kilichoandikwa. Mtume kaandikiwa mali? Sasa vipi bado akaambiwa asome? Na anajua kusoma eh? Haya, sasa niulize swala lingine. Sawa, sio unajua Kiswahili? Tofauti baina kusoma na kukariri ni nini? Sasa kuna kusoma, kukariri na kurejea unachoambiwa. Tofauti yake ni nini? Unarejelea, sio? Haya, na kukariri ni kitu ambacho unakirepeat, unakikariri mpaka kinakuwa kama, ndio maana mnahifadhi Qur'an, sio? Sasa swala linakuja, ikra maana yake nini? Wengine ashabadilisha kukariri, anasema ikra maana yake nini? Kusoma. Na tukubaliana mtume hakuandikiwa mahali kusoma na hajui kusoma. Sasa vipi ikra bado kusoma? Sasa ngoja tuelewane. Ni Kiswahili hamkijui ama? Nielezeni nifahamu. Ni Kiswahili hamkijui ama ikra maana yake nini? Soma. Na mtume hajafanya nini? Ne? Na hajui kufanya nini? Sasa ikra maana yake nini? Eh? Haiwezekani kwa ikra kusoma. Ama haiwezekani? Kwa nini we ikra maana yake kusoma? Hebu nielezeni. Zungumzeni na mimi, nataka muni challenge. Asema sema. Haye, sema. Ikra maana yake? Nani amesema hivi? Eh? Mimi nauliza nani amesema ikra maana yake kusoma? Asemeni. Nani amesema kwamba ikra fasiri yake ni kusoma? Nani amesema? Eh? Ulama yupi? Shona mwagesi. Eh? Amfasiri wa Qur'ani wa Kiswahili nani? Si nyinyi mwajua ikra ni kusoma. Nani anasema? Anasema nani? Abdullah nani? Abdullah al-Farsi. Very good. Alofasiri Qur'ani kutoka Kiarabu wa Kiswahili ni Abdullah al-Farsi. Very good. Lakini amefasiri kwamba ikra maana yake nini?
Soma.
Swala ni je, ikra maana yake kusoma? Hii ni fasiri ya mtu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Fasiri ya lakini ikra maana yake kusoma. Nataka muni prove to me kwamba ikra maana yake simple, si ndio aya ya kwanza? Wengine wamehifadhi Qur'ani nzima. Mimi nazungumzia aya moja tu ya kwanza. Maana yake nini? Hamjui. Mbona matatizo leo? Kusoma maana yake nini? Kusoma. Tukubaliana kusoma maana yake nini? Yeah? Sasa mtume alipewa kitu kimeandikwa akasoma. Sasa muona mwajikoroga wenyewe. Maana ya kile kitu mnachokisema hakifanani na kile fasiri mnaoizungumzia. Muona vitu viwili tofauti. Ikra maana yake nini? Maana kusoma nini? Soma. Maana kusoma nini haiwezi kuwa soma. Maana kusoma nini? Kitu ambacho kimeandikwa. Mtume amepewa kitu kimeandikwa asome. Eh?
Sisi tuko hapa hapa, twende kwingine, hapa hapa tu Ikra tu mwanzo tufahamu mwanzo. Kabla tujakimbilia mahaya mengi. Sio? Ikra maana yake nini? Mimi nakataa, ni mwasema Ikra maana yake kusoma. Mimi nakataa. Yeah? Sisikii? Mwasema hivyo kwa sababu asema sababu nini? Eh? Kwa hivyo kitu chochote kilichoandikwa ndio mtakachoamini. Eh? Kitu chochote kilichoandikwa mtaamini. Leo nikisema chungwa ni ndizi, mtaamini? Eh? Hai make sense sio? Lakini si nimekuandikia, nimeandika kwamba chungwa ni Eh? Hai make sense sio? So kwa hivyo ukiniambia kwa sababu kimeandikwa, si kila kinachoandikwa ni kweli. Kweli si kweli? Si kweli? Eh? Haya basi nieleze kweli nini? Haya niambie. Aitwa nani huyu? Yusuf, haya niambie Yusuf. Niambie. Kile sasa mbona una haya mwanaume hafai kuona haya? Haya, Yusuf. Tazama huku, tazama huku. Haya nieleze. Acha achana na hiyo. Haya, sema sema. Ah sasa. Hao wote wenzako hao. Sasa una haya nini? Asema. Ikra maana yake nini? Soma. Na soma maana yake nini? Soma haiwezi kuwa maana yake kusoma. Yeah. Kilichoandikwa ndio kinasomwa. So Yusuf, kweli mtume aliandikiwa akasome? Sasa vipi maana ya ikra ni soma? Eh? Kwa hivyo ikra ni kusoma ama kukariri? Na kukariri pia. Zote mbili. Kilugha ya Kiarabu neno moja inaweza kuwa na maana zaidi ya moja. Kweli si kweli? Inaweza kuwa ikra ukaambiwa ndio sababu ya kuwa wewe usome na ikawa sawa. Lakini ikra pia ukaambiwa bwana ukariri jambo. Mimi nakwambia nasoma kitu fulani, rejelea. Mfano nikisema repeat after me, si mwaelewa kizungu ama kuna watu hawajui kizungu? Nikisema repeat after me nasema maana yake nini? Okay, nikisema repeat after me, blue mtasema nini? Red mtasema nini? Yellow mtasema nini? What is the color of the grass? Mtasema nini? Narejelea tena. Repeat after me. Sawa? Nikisema blue, red, yellow, what is the color of the grass?
What is the color of the grass?
Very good. That is repeating after me. Mkisema green kwa hivyo mmekosa, sio? Tumeelewana? Eh? Kwa hivyo mimi nimesema mu repeat. Si ndio? Sikusema mu answer. Mbona mnakujikoroga? Eh? Sasa turejee tena. Ikra maana yake nini? Eh? Ikra maana yake nini? Kukariri. Lakini fasiri ya kwanza iliyoandikwa na Abdullah Farsi ndio maana watu wengi wameitambua kwa ni kusoma. Lakini mtume hakuna mahali aliandikiwa asome. Kusoma ni mahali waandikiwa na mtume hajui kusoma. Kwa hivyo kesho Mkristo akikwambia kwa nini mtume aambiwe asome na hajui kusoma, wewe kama Muislamu utakujibu nini? Katika debate tushangalia ile midahalo ambao watu wanabishana, sio? Mijadala. Eh? Mijadala. Sio? Tunakuta wale Waislamu na Wakristo wanashindana mara nyingine, tunakuta kina Mazinge. So mara nyingine mtu anaweza kukuchallenge akakwambia kwa nini mtume ambaye kusoma na hajui kusoma? Jawabu lake ni aliambiwa kariri, hakuambiwa soma. Lakini katika fasiri ya kwanza ilifasiriwa kwamba ikra maana yake ni nini? Tuachane na hiyo. Katika aya ya kwanza kwa kila sura huwa watu wanaanza na nini? Very good. Bismillah Ar-Rahman Ar-Rahim. Very Je, tunajua maana yake? Nielezeni. Ni ukweli, unajua maana. Hiyo ni fasiri ya Abdullah Farsi. Kweli? Kweli si kweli? Ni fasiri ya nani? Abdullah Farsi. Lakini kuna wengine wamesema inaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, na nyingine mwenye rehema ndogo ndogo na mwenye rehema. Zote ni fasiri ya kumaanisha Bismillah Arrahman Arrahim. Sawa? Lakini je, kweli hiyo ndio fasiri yake? Sasa shida yetu katika jamii ni kwamba sisi kilichoandikwa ndio sisi tunahifadhi. Hatujichallenge, je, kutaka kujua zaidi ya pale. Kweli hawa wamefanya juhudi zao, lakini we need kujichallenge sisi. Kweli si kweli? Sawa, twende taratibu eh? Bismillah maana yake nini?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Very good. Hii hakuna makosa. Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unaanza kitu chochote na kwa jina la nani? Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman maana yake nini? Mwingi wa rehema. Rahim maana yake nini?
Mwenye kurehemu.
Sasa hapa Rahim ndio tunatofautiana. Tunafahamikiana mpaka hapo? Rahim tunatofautiana. Kivipi? Rahim kilugha ya Kiarabu. Mwanaelewa? Kilugha ya Kiarabu. Rahim maana yake nini? Mfuko wa kizazi. Mfuko wa kizazi. Mfuko wa kizazi ni vipi? Mtoto leo akitaka kuzaliwa huwa yuko katika tumbo la mamake. Kweli? Lakini yuko ndani ya mfuko wa kizazi. Kweli si kweli? Ule mfuko unaitwa nini? Very good. Sasa Mwenyezi Mungu sasa anasema Bismillah, unaanza kitu chochote kwa jina la Mwenyezi Mungu, sawa? Arrahmani, mwingi wa rehema, sawa? Hii rehema yake ni mfano wa nini? Rehema yake ni mfano wa nini? Mfano wa Rahim, lakini Rahim nini? Very good. Sasa yani Mwenyezi Mungu anajaribu kutueleza kuwa sisi kama wanadamu ni sawasawa na ule mtoto yuko katika tumbo la mamake, katika mfuko wa kizazi cha mamake. Sababu gani? Sababu yule mtoto hana kimoja anaweza kufanya yeye kama yeye, amtegemea kila kitu nini? Nani? Mamake, sio? Kula kwake mpaka mama ale ndio aweze kula. Akiwa mgonjwa mama na mtoto anakuwa mgonjwa. Kweli si kweli? Kwa hivyo kila kitu, mahitaji yake, kila kitu, tegemeo lake kubwa ni nani? Ni yule mama. Na sisi wanadamu kwa Mwenyezi Mungu ndio tegemeo letu kubwa ni kwake yeye. Hakuna kitu wewe utafanya isipokuwa utamtegemea nani? Tuelewana mpaka hapo? Kwa hivyo bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, rehma zake Mwenyezi Mungu kwa huruma yake. Sasa swala tujauliza, kwa huruma zake ni mfano wa nini? Kwa mfano kile kizazi kwa mama, yule mtoto ambao amtegemea mama yake. Na sisi tunamtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Hatutegemei baba, hatutegemei mama. Ni sawa, wanatulisha, wanatuvisha, lakini kila kitu kinatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Ndio unakuta watu waweza kuwa mahali ambao usitegemee waweza kusurvive, lakini mwisho wa siku wakafanya nini? Kuna watu hawana mbele wala nyuma, lakini bado wanaishi. Kweli si kweli? Kuna watu wagonjwa, hata wakaja madaktari wangapi, hakuwezi kupatikana tiba, kwa sababu tiba inayotoka ni kwa nani? Raditu bima kasamtuhu lak, utakaporidhia kwa lile mimi nitakaokupa mtihani, yani mtihani nitakaokupa kama Mwenyezi Mungu, utakaporidhia. Maana kuridhia ni nini? Raditu maana yake nini? Kuridhia maana yake nini? Sema na nguvu. Umeridhika nacho kile, yani mtihani wote utakaokupata wewe umekubali. Arahta kalbak wa badanak, basi mimi nitautuliza ule moyo wako na mwili wako. Kisha akumalizikia hapo, Mwenyezi Mungu anasema nini? Kisha mbele yangu mimi wewe utakuwa mahmud, yani kipenzi. Kweli si kweli? Kwa hivyo Mungu anasema utakapokuwa nitakupa mitihani. Sasa mitihani inategemea ni gani? Kuna watu wana mitihani ya njaa, hakuna chakula. Kuna watu hawana makazi, kuna watu hawana wazazi, kuna watu wanakuwa na mitihani ya kuwa wagonjwa kila siku, kila mmoja na mtihani wake, sio? Lakini Mungu anasema lazima uridhie. Ukiridhia, Basi mimi ule mtihani, mimi kama Mwenyezi Mungu nitakutuliza moyo wako na kiwiliwili chako. Kisha Mungu anasema anaona haya kwa mja wake atakapokuwa anampa mtihani siku ya Kiyama, aje na mtihani kwa amefaulu ule mtihani. Basi mimi kama Mungu naona haya kukupa kitabu chako kukwambia pita motoni, na kukupa kitabu chako kukwambia pita peponi. Kweli si kweli? Hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu ya kuwa yeye anakujaribu, lakini mpaka uyapite ile mitihani. Kwa hivyo dini yetu ina maslaha makubwa kwetu sisi. Hakuna neema kubwa kwetu sisi zaidi ya dini ya Kiislamu. Ndio utakuta leo watoto wanakuwa wazuri kwa wazazi wao kwa sababu ya dini ya Kiislamu. Leo watoto, kuna watu wanakuwa wanasaidia mayatima, wanasaidia maskini, wanasaidia kwa sababu gani? Kwa sababu dini imefundisha. Kweli si kweli? Mna maswali? Ulizeni maswali. Sheikh Yusuf, uliza maswali. Mbona ona haya Sheikh Yusuf?
Kwa mwisho kuingia.
Sisikii?
Nani atakuwa wa mwisho kuingia?
Kihadithi ya Mwenyezi Mungu inafafanua zaidi ya kwamba kuna watu wengi hata wengine watakaokuwa walikuwa motoni, mwisho wa siku wataingizwa peponi baada washapata adhabu zao, watatolewa kwa huruma za Mwenyezi Mungu. Kuna watu waliokuwa na amali ndogo wakawa dhambi zao ni kubwa, wakawa mwanzo yabidi waingie motoni kisha waingie peponi. Kwa hivyo haina mtu maalum kwa kuna mtu wa mwisho. Hadithi zitatofautiana, lakini hakuna mtu maalum kwamba huyu ndo wa mwisho atakaoingia peponi. Lakini kuna watu ambao tunajua katika hadithi na riwaya ya kuwa kuna watu watakuwa wameingizwa motoni mwanzo kwa sababu ya maasi kuwa mingi kuliko thawabu, lakini kwa huruma na rahma za Mwenyezi Mungu inabidi afanye nini? Aingizwe peponi. Swala lingine, ulizeni maswali, msione uliza. Hamna maswali? Uliza, uliza, usione haya, simama, uliza. Ona, simama, sio shida. Usione haya. Wote hao wenzako sio? Si mwacheza pamoja. Sasa kwa nini muona haya? Haya, sema. Usiogope, sema. Sema, sema. Haya, sema. Sasa waogopa wenzako, wanaogopa mimi, waogopa kamera ipi? Waogopa gani? Ipi? Aba sema basi. Mtu gani ataingia peponi wa kwanza? Haya. Na nyote mwapigania peponi sio? Kwa hivyo tunaenda peponi sote? Semeni inshallah, inshallah. Inshallah. Tuombeane Mungu sote tuingie peponi, tuonane peponi, au sio? Tukae na mtume wetu inshallah. Inshallah. Katika watu ambao katika hadithi moja kaka, katika hadithi moja yaeleza ya kuwa kuna watu wanapokuwa sasa wakati wa kiyama, wale tutakuwa muda mrefu tumesimama sisi tuangoja hukumu yetu, si ndio? Lakini sasa jua, mmesikia mara nyingine jua kali hapa, sio? Sasa wakati huo jua litakuja karibu karibia hapa tu. Wewe fikiria hilo jua litakuwa namna gani? Watu wataogelea katika majashi yao wenyewe, sio? Kwa jua likiwa kali namna ile, kila mmoja atakuwa anakimbia kwa mitume tofauti tofauti. Wataanza kwa Adam kutaka kuambia wajaribu kuzungumza na Mwenyezi Mungu, ni kama shifa. Shafahamu? Katika wote ambao watakaoambiwa kuna wa mwisho ambao watakaofuatwa ambao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad. Na kila mmoja alikuwa akitoa sababu zake. Kwa hivyo mtume, ndio maana sisi tunasema ni shafio, ni mtu ambaye atakupelekea sisi kupata nini? Shifa. Shifa ni kama utetezi.
kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika watu ambao watakaotutetea sisi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili Mungu atufanyie sahali, tuingie tufanyie hesabu yetu, labda itapita muda mrefu, lakini bado kila mmoja ngoja hukumu. Na inshallah watu watakaotangulia of course ni wale watu wa kwanza katika mitume, ambao watu ambao ni wao ndio walioleta ujumbe, kwa sababu sisi tusingejua kabla wao. Kisha kawaida kuna waliopitia kabla wao, kwa kina tabi'in, masahaba, kisha na wengineo, sio? Kwa hivyo wacha Mungu baada ya mitume ni wacha Mungu ambao ndio maulia wa Mwenyezi Mungu, ambao wamejaribu, wameweka juhudi kubwa kama mlivyosema kina Sheikh Abdullah Farsi wamefasiri Qur'ani, ni jambo kubwa wamefanya kwa Mwenyezi Mungu, sio? Sasa ni ile imani yao na Mungu atawalipa kwa vile walivyofanya juhudi. Na kuna mashekhe maulama wengi ambao wamechambua mambo mengi, kina Ibn Baz kama tushasikia, kina Taimia ni watu ambao wamefanya juhudi kubwa, kina Imam Shafi, kina Hanbali, kina Malik. Ndio madhehebu yanakuwa tofauti tofauti, kwa sababu kila mmoja amefanya juhudi na kufasiri na kufahamu yale mambo kimujibu ya yeye, anaona hili ndio sawa. Si kwamba ndio sawa, ni kwa sababu amefahamu hivyo. Nataka tuelewane. Kwa hivyo sisi kama wanadamu tunafanya juhudi yetu, ni kwamba bana Qur'ani imesema hivi, Mtume amesema hivi, kwa hivyo fasiri ni namna hii, na sisi tumefanya juhudi yetu tukaifasiri namna hii. Kwa hivyo sisi tuona hukumu ya hii ni kwa sababu ya hili hadithi mbili ama tatu ama na Qur'ani aya yasema hivi. Kwa hivyo hukumu tuadhani ni hivi, tuadhani ni hivi. Sasa sisi ni juhudi tumefanya, haimaanishi kwamba hii ndio moja kwa moja yafaa kuwa hivyo. Kweli si kweli? Kwa hivyo kuna watu watakaoingia mwanzo kupita wengine kama mitume na wengine wacha Mungu, kisha na wengine baada ya hapo watakuwa wanafuatilia. Nimeeleka? Hasema sio swali lako. La? Nyote muonayo. Yusuf. Sasa ujificha huko. Awe uliza swala lako naye. Nauliza. Nauliza. Hamna maswali? Ulizeni maswali. Yeah. Uliza.
Kama umehifadhi Qur'an unaingiza watu wangapi peponi?
Kama umehifadhi Qur'ani unaingiza watu wangapi peponi? Hiyo kuna hadithi ilikueleza zaidi ya kwa watu takriban 70,000 waweza kuwaingiza peponi. Ingine nazungumzia watu 70 katika familia yako waweza kukuchagua, nataka na huyu na huyu niingie naye na huyu niingie naye. Ni katika neema kubwa za Mwenyezi Mungu kwa watu wanaohifadhi Qur'ani, anakuwa na that liberty ya kuwa mimi naweza nikachagua watu niingia nao peponi. Ni jambo kubwa sana. Nimeelewa vizuri? Kwa hivyo watu waliohifadhi Qur'ani ni hata mzazi yote anajisifu kwamba mimi mwanangu kwenda peponi kwa amehifadhi Qur'ani, angalau na mimi ataweza kunitetea kesho, na mimi pia akanivuta akaniingiza peponi. Kwa hivyo ni waliohifadhi Qur'ani jambo kubwa sana katika dini ya Mwenyezi Mungu. Mbali na hapo, waliohifadhi Qur'ani kuna riwaya ya kusema kwamba kuna wadudu pia wanashindwa kumla. Unapokuwa umefukiwa katika ardhi, wadudu hawakuumi, unabakia vile vile. So ziko riwaya nyingi za alohifadhi Qur'an. Swala lingine
Watu gani wataingia peponi wala motoni?
na
Watu gani wataingia peponi ama motoni?
watu watakaoingia peponi na motoni. Sasa swala la msingi kabla yote, kuna watu waliokuwa na imani lakini matendo yao hayalingani na imani, na kuna watu waliokuwa hawana imani lakini matendo yao yalingana na imani. Kivipi nasema hivi? Kuna watu ambao mashallah wanaswali sana, si ndio? Lakini swala zao ni swala za ria. Unajua ria ni mimi nionekane na swala Allahu Akbar, na sauti nzuri, nasoma Qur'ani kama kwa mimbar hapa, ili watu wanisikie na sauti. Hawa ni walenge katika kitengo kinaitwa ria, katika shirki ndogo. Shafahamu? Ria ni katika dhambi kubwa sana katika dini, ya kuwa wewe hufanyi kwa sababu yangu mimi, Mwenyezi Mungu anasema Kuna siku watu watakuja na amali nyingi, milima amali nzuri, wamefunga, wameswali, wamefanya nini, wafanya nini, kuja Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atawaambia nini? Atawaambia amali zenu zote ni kitu kinaitwa aban manthura. Ni amali wewe umefanya kwa sababu watu wakuone, hao watu wamekuona, lakini hukufanya kwa sababu yangu mimi, kwa hivyo wewe motoni. Na kuna watu watafanya ya msingi, wanaswali mashallah kwa nia, wanafunga mashallah, wanatoa zaka zao na sadaka, wanafanya ya msingi ambao ni nguzo ngapi za Kiislamu? Itakapoweza kufanya nguzo tano zako za Kiislamu sawa sawa na msingi wake, na iwe kwa ikhlasi, imani, basi inshallah iwe sababu ya kutuingiza sisi peponi. Lakini nataka tuelewe pia, hatuingii peponi kwa amali zetu. Tuelewane mpaka hapo? Tuingia peponi kwa sababu ya rahma ya Mwenyezi Mungu. Kama manake, kama tutasema tumeswali, basi aloswali sana ni nani? Ni nani ameswali sana? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi hatuwezi kumfikia mtume kwa kuswali sana. Kwa hivyo nani alikuwa kuingia peponi? Ni mtume. Kwa hivyo sisi hatuingii kwa sababu tumeswali sana. Tumeswali, tumefunga, tumefanya ya muhimu. Lakini sasa alobakia tumuomba Mungu naye atujalie miongoni mwa wale atakaoingia peponi. Kwa hivyo hatuna hakika ya pepo hata ukaswali sana. Kisha swala lingine la msingi, watu wengi waswali lakini hawana kitu kinaitwa khushu. Tuelewane mpaka hapo? Mnajua khushu? Khushu ni Sisikii? Unyenyekevu ama utulivu. Unyenyekevu ni ama utulivu ni kitu gani? Watu wengine labda wasiojua kitu gani? Nielezeni. Sema. Unyenyekevu na utulivu ni kitu gani katika swala? Yaani mtu awe kuconcentrate katika swala, sio? Very good. Sasa wangapi ambao tunaconcentrate katika swala sisi? Wangapi? Yaani huwa huko katika swala kisha kumbuka mahamri sijui atusubirie kula, hakuna hiyo. Si iko sio? Iko eh? Kwa hivyo hatuko na concentration kamili eh? Khushu yetu si kama khushu ya zamani. Ushafahamu? Leo tuko katika ulimwengu kuna mambo mengi. Zamani watu walikuwa wakiingia katika swala, mtu ataka sahau ulimwengu. Kuna kisa kilitokezea katika miji ya Kiarabu. Kuna shekhe aliswali swala ya usiku ya Isha, piga Allahu Akbar, amekaa akatulia, kaona bado, akafanya tena nini? Allah. Kumbuka yuko katika jamaa, yeye ndo aswalisha eh? Allahu Akbar, msije mtachanganyikiwa huko nyuma. Apiga takbira ya pili, watu watulie, kuna nini leo shekhe? Piga tena rakaa tatu, Allahu Akbar. Inkwaidi sasa, sijui anaelewa, si ishai sasa imebadilika, au sio? Allahu, akapiga paka takbira saba, kisha ndo kaendelea na swala. Sasa baada ya kuswali, watu wakamwita shekhe, hebu shekhe tueleze kidogo hapa, umetuchanganya, si ndio? Umetuchanganya, mbona takbira leo zimekuwa nyingi? Akasema mimi kila nikipiga Allahu Akbar nikifunga swala, mimi naona Kaaba mbele yangu, lakini leo nimejaribu nikapiga takbira ya kwanza, Kaaba haiji, ya pili haiji. Kwa hivyo alikuwa anatafuta nini yeye? Khushu kabla kuingia ndani ya swala. Kuna wengine ndani ya masahaba walikuwa wakipata mitihani kwa mtu anaambiwa bwana, tutakukata mguu, ushaoza huo. Katika anapata ajali mguu sasa waoza, sasa lazima akatwe. Anasema nini? Nyinyi msinikateni sasa hivi, kwa sababu zamani ilikuwa hakuna nini, hakuna zile sindano za kufisha ganzi. Nikateni nikiwa ndani ya swala. Na watu watakaongojea akishaingia ndani ya swala wakate mguu na haisi, kwa sababu khushu yao iko level nyingine kubwa sana. Level hiyo sasa hivi ulimwengu wa sasa ni ngumu kuipata. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi wengi tuangalia vitu ambao sivyo, tunafanya maasi mingi. Kweli si kweli? Watu wanaangalia katika simu vitu vingine, wanaangalia katika TV. Hata kama ulikuwa una nia, iko bahati mbaya inapita, unaona vitu ambavyo si sawa. Leo mkitoka nje mkuta wanawake ambao hawajavaa sawa sawa, hakuna stara. Kwa hivyo kuna mambo mingi ambayo tunaona khushu yetu inashuka. So ni muhimu sana mutafute khushu katika swala. Si kuswali tu, hata raka mbili, lakini zile raka mbili unaweza ukaingia kuona ulimwengu wako kupata utulivu. Ndio leo kuna kitu kinaitwa meditation. Mshasikia meditation?
Meditation, kuna watu wanakwenda wanafanya meditation, yani kupata utulivu wa mwili. Lakini sisi tuna utulivu ndani ya Qur'ani na tuna utulivu katika swala yetu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Si mmehifadhi Qur'an? Si ndio? Kwa hivyo hii dhikri ya Mwenyezi Mungu, utaji wa Mwenyezi Mungu ndio nini? Ndio hutuliza nyoyo zetu. Ndio utakuta katika watu ambao wanafanya suicide. Unajua suicide? Wanaosikia watu wamejiua, wamejinyonga, sio? Mara nyingi utakuta si Waislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tuna utulivu wa ndani ya swala, tuna utulivu ndani ya Qur'ani yetu. Kwa hivyo hata kama ulikuwa na stress fulani, unafaa kufanya nini? Unakaa katika Qur'ani yako, unazingatia Mwenyezi Mungu alisema nini, anatoa visa vizuri vya masahaba na mitume na vitu kama hivyo. Sheikh, sijui anaelewa. Na kuna vitabu vingi ambavyo watueleza visa vya masahaba katika Qur'ani. Unakuta mitihani aliyopita Nabii Yusuf, unapata mitihani aliyopita Yaqub, si ndio? Sasa hii ni vitu vya kuliwaza. Kwa sababu gani Mungu anaonyesha kwamba mpaka mitume wanapitia mitihani yao? Kwa sababu iwe ni mfunzo kwetu sisi. Hakuna mahali utasema una mtihani wewe mitume hawajapata. Ama kuna? Hakuna. Kwa sababu gani? Mfano, ukisema ati mimi ni mgonjwa mgonjwa saa zote, mimi sipati shifa, vitu kama hivyo, sio? Hakuna mtu atapitia mtihani kama vile alivyopitia Nabii Yakub mpaka aenda miaka 20 yeye ni mgonjwa. Miaka 20 uko kitandani wewe mgonjwa tu. Nakumbuka ulikuwa mzima, apata mitihani, watoto wake wote wakafa, 17 wote wakaenda. Kawa mgonjwa sana, wake wote wakamkimbia, akabakia mmoja. Vitu kama hivyo, ushafahamu kwamba ni mtihani amepata mkubwa sana. Kisha mke wake amwambia, ya Yakub, ewe Yakub, kwa nini usimwombe Mungu wako ukamwambia ya Rabb akupe shifa? Kwa nini usifanye hivyo? Nabii Yakub amejibu nini? Ndio maana akaitwa Jabal min jibali sabr. Ni mtu aliyokuwa na majabali ya majabali ya nini? Subra. Si ndio? Kwa sababu gani ameitwa hivyo? Kwa sababu baada ya kuulizwa akasema nini? Akasema mimi nimekaa miaka 60 sijaumwa hata na kichwa. Leo kweli mimi miaka 20 tu mimi ninakuwa mgonjwa nianze kumwomba Mwenyezi Mungu na hata hajafika hata miaka 60 sawa sawa. Sijui unaelewa? Imani hiyo kwa leo. Siku mbili tu. Tafuta madaktari wote, sio? Tafuta ruki hapo hapo, si ndio? Kwa sababu gani? Kwa sababu imani yetu ndogo. Kwa hivyo tukisema mambo mitihani kama hayo, kushapita mtume ambao amepitia mitihani hayo. Kweli si kweli? Haya, tukizungumzia kwamba umepata mateso, umekwenda jela, umepata mateso kusingizia urongo, Nabii Yusuf. Mateso ya ndugu zake wenyewe kumtenda, kumtupa ndani ya kisima. Kuna mtihani za leo. Kisha ukatumwa, ukatupwa, kisha ukachukuliwa kama mtumwa, ukauzwa mtumwa. Yaani mwanadamu wauzwa. Yaani kama vile mbuzi, ng'ombe wauzwa na wewe. Sijui unaelewa? Si ni mtihani huo mkubwa, sio? Amepitia. Baada hapo akasingiziwa amefanya nini, amefanya nini mpaka akatoa jela. Yote ni mtihani. Lakini mwisho wa siku Mungu anatuonyesha jambo ya kuwa wapitia haya mitihani yote, lakini kuna kitu mimi nataka ufikie. Lakini huwezi fikia kule mpaka usome. Sasa Nabii Yusuf ingekuwa hakupitia haya mitihani ya kuuzwa kama mtumwa kwa waziri, basi asingejua kuendesha wizara. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa sababu mwisho wa siku kule mwisho yeye ndo atakuwa waziri wa chakula ndani ya Misri. Lakini lazima ajue wapi apitie maji. Sasa ingekuwa kwa babake angejua kitu? Asingejua, sio? Akitoka hapo akatiwa ndani jela, akapata tabu ya kula, akapata tabu ya njaa, akajua mateso. Ili kesho tukikupatia chakula wewe kingi, unajua kukiendesha. Kwa nini unajua kukiendesha? Kwa sababu ushajua mitihani. Tuelewana mpaka hapo? Huwezi kupata tu fadhila moja kwa moja, lazima upitie mitihani ili upate nini? Upate kufundishika ili uweze ku sijui anaelewa mpaka hapo. Na maswala mengine ulizeni maswali yote leo, sio? Aulizeni. Yes. Uliza.
Dhulqarnain.
Mwamjua Dhulkarnain? Mnamjua? Mashaallah. Dhulkarnain ni kisa ambacho kimezungumzwa kwa kutofautiana baina ya maulama. Dhulkarnain kuna wanaomtambua kama ni mtume, Dhulkarnain kuna wanaomtambua kama mcha Mungu. Tuelewana mpaka hapo? Tutofautiana.
Tuseme Dhulkarnain alikuwa ni mcha Mungu, si mtume, sawa?
Mm.
Dhulkarnain ni kulikuwa na masala mazito yalikuwa yakitokezea kina watu wanaitwa juju, sio anaelewa, hawa watakuja zuka, lakini juju wa majuju watu wengi waona kama wanyama fulani watakula vitu, si kweli, sio anaelewa.
Two. Mm. Mm.
Juju wa majuju ni wanadamu, tuelewana, ni wanadamu kama sisi na nyinyi, lakini wanadamu hao waharibifu. Tuelewana mpaka hapo?
Mm.
Yaani ukipata kitu watakuharibu tu, vyakula wataharibu, majumba wataharibu, wataleta ghasia, watakuwa vuruga dunia. So wakati wa Dhulkarnain kulikuwa na vurugu kubwa kwa hawa juju wa majuju wanaharibu, wanaua, wanachinja, wanafanya, yaani ilikuwa uharibifu mkubwa sana. Kwa hivyo watu kama jamii wakaenda kuomba msaada kwa nani?
Dhulqarnain.
Dhulkarnain. Tuomba utusaidie ili tupate mahali hawa watu wanatandika tuweze, na tutawapatia nguvu ili tukusupport, ili hawa watu utusaidie nao, kwa sababu wanaleta uharibifu mkubwa. Kwa hivyo Dhulkarnain akawafungia ndani ya milima miwili, kukajengwa kama zile blocks katika ile milima miwili ya kopa, ikatiwa na simiti na nini, kuwafungia ili wasiweze kutoka tena. Kwa hivyo mpaka leo wamefungika hawa watu, mnafahamu? Lakini hadithi ya Mtume yasema haifiki akhir zaman, haifiki mwisho wa siku mpaka hawa watu watakuja funguliwa watoke sasa wafanye tena uharibifu. Tuelewana mpaka hapo? Kwa hivyo Dhulkarnain ni katika wacha Mungu ambao wametusaidia sisi, juju wa majuju wakafungika. Na ni mtu alikuwa na nguvu mashallah na vitu kama hivyo, lakini mcha Mungu. Swala nyingine, ulizeni, ulizeni. Ulize. Sione haya, ulizeni, ulizeni maswali yote. Si ndio? Si ni kitu kizuri kila saa mkipata hivi mnapata watu tofauti, anawasemesha, anawapatia elimu, sio? Hata kama ni elimu ndogo. Si ndio? Haya, ulizeni maswali.
Khidr alikuwa ni nani?
Nani?
Khidr.
Khidr. Khidr ni kisa kidogo kirefu. Ni kisa kiliotokezea kwa wakati wa Nabii Musa. Unamjua Nabii Musa, sio?
Mm.
Nabii Musa amepewa kitabu gani?
Torati.
Taurati. Very good. Nabii Musa alikuwa akiishi sehemu za Falastini, lakini kuzaliwa kwa mamake alikuwa akiishi sehemu za Falastini, kuzaliwa kwake kukawa wakati ule kumetolewa amri na mfalme, kwa sababu alikuwa ameota. Mwanzo lazima tumfahamu Nabii Musa, tuelewe Khidr alikujaje. Kweli si kweli?
Kweli.
So wakati wa mamake anaitwa nani? Haya, tuendelee. Sasa Nabii Musa kulipokuwa kumetolewa amri kwa sababu Firauni wakati wa zamani. Nani?
Mm.
Unajua Firauni si jina la mtu, nataka tuelewane. Firauni si nini?
Jina la mtu.
Firauni ni cheo. Yaani kama rais. Mfalme wote ambao alikuwa ni mfalme wakati huo Misri ni kubwa. Misri ya zamani si Misri ya leo. Misri inafika mpaka Falastini huko, ni Misri kubwa. Kama robo ya Afrika nzima ni Misri. Ambapo leo tunaita Egypt, lakini Egypt ya leo ni ndogo. Tufahamu mpaka hapo? So wakati huo Misri, mfalme ambaye ni Firauni alitoa hukumu kwa sababu aliota kwamba kuna mtu kama atakuja kuharibu ule ufalme wake. Tufahamu mpaka hapo? Kwa hivyo kukatoka amri baada ya kufasiriwa ile ndoto, ikasemekana kwamba kutatoka kijana ambaye atakuja kukuharibia ule ufalme, atakuja kuangusha katika ule ufalme. Kwa hivyo akaamua kuanzia sasa tutafanya nini? Kila mtoto wa kiume chinja. Tuelewana mpaka hapo? Ikafika wakati kwamba watoto wengi wamekufa wa kiume. Sasa kukaletwa mashtaka kwamba sasa watoto wengi wanakufa, tutakuwa hatuna wanaume, hatuna watu wa kupigana, tutakuwa hatuna maaskari. Ikabidi wafanye nini? Wapunguze. Waseme sasa kwanza sasa basi mwaka mmoja tunaua, mwaka mmoja tunaacha. Kwa bahati nzuri ndugu yake Nabii Musa anaitwaje?
Mm.
Kwa bahati nzuri Harun ndugu yake ikawa amezaliwa siku ya kuachiliwa.
Kwa bahati mbaya Nabii Musa akazaliwa siku ya kuchinjwa. Sasa mama mtu kwa kuogopa akapewa amri afanye nini? Amweke katika kibasket kidogo, amweke katika maji aende, ikafika mpaka Misri. Tuelewana mpaka hapo? Ikachukuliwa na mtoto na mke wa Firaun. Mke wa Firaun aitwaje?
Asia.
Ambao ni mcha Mungu katika wanawake bora watakaoingia peponi ni nani mmoja wao? Asia.
Asia.
Alikuwa na imani kubwa sana, mashallah. So ilipotokezea namna hiyo, ikabidi Asia muone na alikuwa tamani mtoto, akamchukua akamlea, akamwambia na Firauni akuachie mtoto, akalelewa ndani ya Misri, ndani ya ile kasri ya Firauni, palace ya Firauni. Tuelewana mpaka hapo? Kwa hivyo akawa mpaka kukua, akawa kuna dhulma baina ya Wafalastini, Waisraeli, wana Waisraeli, Banu Israeli, na kwa wana dhulma na wa Egyptian. Kuna watu wanaitwa Coptic Egyptian. Ikawa Waisraeli ni watumwa wa Egyptian wakati ule, wakataka utetezi, Nabii Musa akawatetea na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ikawa ni story ndefu mpaka kufika wakati sasa kukaja mtu ndani ya wafuasi wa Banu Israeli. Mnajua Banu Israeli ni kina nani? Yeah? Hamjui? Hamjua? Banu Israeli, ukisikia Banu Israeli leo ndio unasikia Israeli. Si unasikia Israeli? Mnasikia eh? Banu Israeli kuna mtu alikuwa aitwa Israeli ambaye ni Nabii Yakub. Fahamu mpaka hapo? Nabii Yakub akazaa watoto 12. Ndio Banu Israeli, watoto wa Nabii Israeli, ambao mmoja wa watoto wa Nabii Israeli ambao ni nani? Nabii Yusuf. Fahamu mpaka hapo? Katika wale 12. Yaani Nabii Yakub alikuwa na wake wawili. Mke wa kwanza akazaa watoto 10 wa kiume na mke wa pili akazaa watoto wawili wa kiume. Huyu mke wa pili kazaa Binyamin na kazaa Nabii Yusuf. Kisha na kwingineo ukapata kina Yahuda na nani na nani na wengineo. Sasa haja wakamuuliza Nabii Yusuf, wakamuuliza Nabii Musa, ni nani ana elimu kubwa zaidi yako katika ulimwengu huu? Je, kuna mtu ana elimu kubwa kuliko Nabii Musa? Nabii Musa akajibu nini? Hakuna, sio? Nabii Musa akasema hakuna mtu ana elimu kuliko maskini. Nabii Musa hakufanya kwa sababu ati ni jambo baya. Amefanya yeye amedhania kwamba mimi ndo mtume wa Mwenyezi Mungu, kweli kutakuwa na mtu ana elimu kuliko mimi na mimi napata nazungumza, mimi ndo kalimullah, nazungumza Mwenyezi Mungu direct. Kuna mtu kweli atakuwa na elimu kuliko mimi? Kwa hivyo akasema hakuna. Mungu akakasirika, kwa nini useme hakuna? Vipi wewe utajua kila kitu? Sasa ndo akampa mtihani Nabii Musa, asema sasa nataka utoke, nenda mahali fulani, samaki yako atakapoanguka ndani ya bahari, hapo ndo utakutana na mtu anaitwa Khidri. Huyo ana elimu kukuliko wewe. Na miongoni mwa elimu akampatia mafunzo matatu, lakini maulama anasema lau Nabii Musa angekuwa na subra kidogo, basi sisi tungekuwa tumeelimika pakubwa na Khidri. Lakini kwa vile aliona kwa sababu haelewi mambo mengine, akaona haiwezekani, kwa nini ufanye namna hii? Na ashamwambia mimi usiniulize chochote, mimi nitakueleza mwenyewe, lakini wewe utakachokiona ni wewe nyamaza tu, acha tuendelee nao, kisha nitakueleza baadaye. Sasa tazama, mtu anatusaidia na boti tukwenda mpaka upande mwingine, akaanza kubomoa bomoa boti. Sasa una huyu mbona mdhulumu mwenzako? Hawana haeleweki mambo mengine, sio? Lakini Khidri kuna mambo ambayo yaona ambayo huyu haoni. Ambaye sasa hivi mimi nikimwacha mwenye boti akienda, kuna mfalme atalitukua ile boti lake, kwa sababu boti ilikuwa zuri. Kwa hivyo mimi kulitia damage kidogo, kumaanisha ataachiwa, ndo ataweza kuendesha riski yake kwa familia yake. Kwa hivyo mfanya jambo zuri ama baya, lakini mwanzo ukilitizama ilikuwa ni jambo baya. Kwa hivyo kila akifanya ilikuwa mpaka ule ukuta akaujenga tena, asema vipi sasa hawa watu walikuwa wabaya, hata kutupatia maji wamekataa kutupa, kisha wewe wajengea ukuta. Haelewi. Akamwambia kwamba hapa kulikuwa na mali na dhahabu ziko chini za mayatima. Lau huu ukuta ungeanguka, basi wale mayatima wasingeyapata mali yao. Sijui anaelewa mpaka hapo. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Khidri ilmu kubwa iko na tungepata zaidi lao ungekuwa Nabii Musa amekuwa na subra. Tumeelewana mpaka hapo? Aya nyingine.
Sisi tuombeni dua kidogo. Tuweza kutia dua kidogo? Tusemeni amin. Mimi mwanzo nimefurahi kwa tumeonana, inshallah tutakuja kurejea tena inshallah. Muone hii mwarekodio. Hii itakwenda Iqra. Mnataka ende Iqra, mtasikika Iqra. Au sio? Inshallah. Kwa hivyo sisi tumefurahi na mtuombee Mungu. Sisi tuendesha idhaa ya Kiislamu inaitwa Iqra. Ni idhaa ambayo tusikilizwa na watu wengi sana. Siku za kawaida tusikilizwa mpaka watu 700,000. Ramadhani alhamdulillah tunasikilizwa mpaka watu milioni 1.5. Watu wengi sio? Kenya hii eh? So alhamdulillah ni idhaa ya kwanza Kenya ya Kiislamu. So alhamdulillah na nyinyi mmoja mkafanya kazi huko sio? Mkimaliza hapa sio? Mtakuwa presenters nyinyi. Inshallah, inshallah. Kwa hivyo sisi tuombeane Mungu. Kwa hivyo tuweza kusema dua kidogo kisha tusemeni amin inshallah. Si ni sawa? Na mumefurahi lakini? Sio? Haya, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma sahhil lana mimma yurid wa najina mimma yakhaf. Tabarakta ya latif ya latif al-makabir wajhu kull asir. Allahumma ighfir lana ma qaddamna وما أخرنا وادخلنا في جنة الأعلى جنة الفردوس ونعوذ بنا من العذاب القبر ومن فتنة مسيح الدجال ومن عذاب جهنم. يا عزيز يا جبار يا متكبر يا أول الآخر يا صمد يا صمد يا مالك الملك يا مالك الملك اهدنا إلى صراط المستقيم وبلغ لنا بليلة القدر وارزقنا بالحسن الخاتمة وارزقنا بالحسن الخاتمة وارزقنا بالحسن الخاتمة. اللهم اشف مرضانا ومرضى جميع المسلمين. اللهم اشف أنت الشافي لا شفي إلا أنت شفاؤك لا يغادر سقما. يا رب اجعلنا لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا وبدنا من البلاء صابرا. اللهم اجعل من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل من المتقين إماما واجعل من الصالحين مقيم الصلاة. يا رب اجعلنا من الصالحين ومن المقيم الصلاة. اللهم لا تجعل ذنبا إلا غفرته ولا مريضا إلا شفيته ولا عيبا إلا سترته ولا ميتا إلا رحمته. اللهم ارحم موتانا وموتى جميع المسلمين. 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 يا رب اجعلني لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا وبدا من البلاء صابرا. يا رب اجعلني في عيننا نورا وفي بصرنا نورا وفي سمعنا نورا وفي قلبنا نورا. يا إلهي يا رحمن يا رب إن كان رزقنا في السماء فانزله وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه وإن كان رزقنا بعيدا فقربه وإن كان رزقنا قليلا فكثيره. يا رب إن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا يا رزاق يا عزيز يا جبار يا متكبر يا أول الآخر يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين.
Okay. Nice. Yes. Good one. Okay.